Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kumekuwa na hoja na maswali mbalimbali ambayo mengine mmeniuliza na mengine ambayo nimekuwa nikiulizwa na wadau mbalimbali. Taarifa ya kwamba wakili wa kujitegemea aitwaye FATMA KARUME ambaye alikuwa akimwakilisha Bwana Ado Shaibu, huyu ni mwenezi wa chama cha ACT Wazalendo Taifa, kwenye kesi ambayo wameifungua Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam kupinga uhalali wa uteuzi wa mwanasheria mkuu wa serikali ambao ulifanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwamba jana Mahakama Kuu imetupilia mbali shauri hilo, lakini pia ikatoa amri ya kumsimamisha kupractice kama wakili ndugu FATMA KARUME. Sasa hili naomba niliweke wazi. Kilichotolewa ni maamuzi ya kumsimamisha, temporal suspension, FATMA KARUME kutokujihusisha na shughuli za uwakili. Kwa hiyo kumekuwa na hoja, je, amri ile ilikuwa ni halali? Na wengine wamekuwa wakilalamika mbona hajapewa haki ya kusikiliza. Ndugu zangu, awali ya yote niseme ya kwamba mtu kuwa wakili wa kujitegemea ni taaluma ambayo inasimamiwa kwa mujibu wa sheria. Mtu yeyote yule tu hawezi akaamka asubuhi akasema mimi ni wakili wa kujitegemea. Hapana. Kuna sifa na mchakato tena wa muda mrefu wa mtu mpaka kufika kuwa na sifa za kuwa wakili wa kujitegemea ndani ya mahakama zetu za Tanzania. Na sheria inayosimamia masuala ya mawakili inaitwa Sheria ya Mawakili sura ya 341, The Advocates Act Cap 341. Hii ndio sheria inayosimamia mawakili. Mawakili kama zilivyo tasnia zingine wanapaswa kuendesha shughuli zao kwa mujibu wa sheria za nchi na miiko ya maadili ya mawakili. Tunayo miiko sisi mawakili, namna ya kuvaa, namna ya kuongea, namna ya kuaddress mahakamani, namna ya kushughulika na wateja wetu kwenye ofisi zetu na umma kwa ujumla. Tuna miiko yetu. Hakuna tasnia isiyokuwa na miiko ya kwamba unaweza ukaongea lolote, unaweza ukatenda lolote unalotaka. Haipo. Kwa hiyo kwa wanasheria pia tuna miiko yetu na tuna mamlaka zetu za kusimamia maadili na discipline ya wanasheria. Sasa ukisoma kifungu cha 22 cha sheria ya mawakili, The Advocate Act section 22, inaeleza wazi ya kwamba jaji mkuu wa mahakama ya Tanzania, manake mahakama ya rufaa ya Tanzania, the Chief Justice, pamoja na majaji wote wa mahakama kuu ni mamlaka za nidhamu kwa mawakili. Maana yake ni kwamba wamepewa mamlaka kwa mujibu wa sheria ya kumwadabisha, kumsimamisha na ikiwezekana hata kuamrisha afutwe kabisa kwenye kitabu cha orodha ya mawakili, wakili yoyote yule ambaye anakuwa amekwenda kinyume cha sheria, kanuni na maadili ya mawakili. Na wanapotimiza mamlaka hayo, sheria haisemi wakupe haki ya kukusikiliza wewe wakili. Hawafanyi hiyo shughuli. Jaji akishajiridhisha ya kwamba ulichofanya ni kinyume cha sheria na maadili ya wakili, au jaji mkuu au jaji yeyote wa mahakama kuu, ana mamlaka ya kukusimamisha kwa kipindi husika atakachokuwa ameamua yeye, ama kuamrisha ya kwamba msajili wa mahakama kuu aliondoe jina lako moja kwa moja kwenye orodha ya mawakili. Na ukishaondolewa huruhusiwi tena kupractice kama wakili. Ukisimamishwa kipindi kile ambacho umesimamishwa, iwe mwaka mmoja, iwe miezi 6, iwe miaka 2, hautaruhusiwa kupractice kama wakili, na ukifanya hivyo ni kosa la jinai. Sasa sheria inasema, kwa hiyo akikusimamisha jaji mkuu unakata rufaa mahakama ya rufaa. Ukisimamishwa na jaji wa mahakama kuu unakata rufaa mahakama kuu. Na hapa sheria inafafanua zaidi ya kwamba hii mahakama kuu hii ina uwezo wa kubadilisha yale maamuzi. Kwa hiyo jaji wa mahakama kuu anapotoa yale maamuzi, mahakama kuu ina uwezo wa kubadilisha. Lakini pia sheria imekupa ruksa ya kwamba ikiwa maamuzi ya kukusimamisha aliyeyatoa jaji wa mahakama kuu hujaridhika nayo, ndani ya hizo siku 30 ruksa kwenda kwenye kamati.
Ya mawakili inaitwa the Advocate Committee. Ile kamati ya mawakili inajumuisha wadau mbalimbali kuwa wajumbe ile kamati ya mawakili. Ina yenyewe na mamlaka ya kutengua maamuzi ya jaji mmoja wa mahakama kuu. Kwa hiyo katika hilo bado FATMA Karume ikiwa anaona sababu za yeye kusimamishwa si halali, kwa mujibu wa sheria ana ruhusa ya kukata rufaa kwenye kamati ya mawakili, the Advocate Committee, ndani ya siku 30 apeleke hoja zake za yeye kutokuridhika. Lakini sisitize ya kwamba mawakili wanatakiwa kwa mujibu wa sheria kutii sheria, kufanya shughuli zao kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa maadili yanayosimamia mawakili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli, kwa mujibu wa sheria, mtu yoyote yule, wakili yoyote yule ambaye hakuridhika na maamuzi ya jaji mmoja wa mahakama kuu, sheria inaelekeza wazi ya kwamba atakata rufaa kwenye kamati ya mawakili, the Advocate Committee. Sheria haijasema atakwenda kwenye mahakama ya Afrika Mashariki au mahakama ya Afrika. Na mimi ninavyojua, katika taratibu zote za mtu kwenda kwenye mahakama ya nje ya taifa lake, moja ya kigezo cha msingi lazima awe ametimiza procedure zote ndani ya taifa lake. Lazima tunasema kisheria awe ame-exhaust local remedies. One of the local remedies ni yeye kukata rufaa kwenye kamati ya mawakili, the Advocate Committee, ndani ya siku 30. Kwa hiyo mimi naamini kama atakwenda kule East Africa atapigwa chini tu. Rufaa yake haitasikilizwa. Kwa sababu sheria inasema kabla ya kwenda kwenye mahakama za juu uhakikishe kwamba umefuata taratibu zako za nchi yako husika, ikiwa ni pamoja na kufuata misingi ya sheria iliyoko ndani ya nchi yako. Sheria iko wazi, hujaridhika na maamuzi ya jaji wa mahakama kuu ya kukusimamisha wewe kama wakili, kata rufaa ndani ya siku 30 kwenye kamati ya mawakili, the Advocates Committee. Ndivyo sheria ambavyo inasema.
Labda sasa uamuzi ambao kauchukua yeye, manake ameenda kinyume na utaratibu wa sheria pia ya nchi.
Ndio.
Je, labda sasa ushauri wako kwake ni upi?
Mimi moja, ushauri wangu akisome vizuri kifungu cha 22 cha sheria ya mawakili, kitampa maelekezo mazuri sana nini cha kufanya. Ninachomshauri azingatie sheria pale anapotaka kutetea haki yake. Ajitahidi kuzingatia sheria pale anapojenga hoja yake, lakini pia ajitahidi kuzingatia sheria na maadili ya mawakili pale anapoongea mahakamani, anapoongea na umma kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Ni muhimu sana, kwa sababu kimsingi hakuna mtu ambaye anaweza akaruhusiwa kuongea lolote chochote anachotaka, hasa kwetu sisi mawakili. Lazima yako maadili yanayotusimamia. Huwezi tu kutukana watu, huwezi tu kukashifu watu, huwezi tu kudhalilisha watu. Sio maadili yetu sisi kama wanasheria, kama mawakili wa kujitegemea. Yako maadili yanayotusimamia. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa dada yangu FATMA Karume, asome kifungu cha 22 cha sheria ya mawakili, kitamsaidia vizuri sana kabla ya kukimbilia kwenda sehemu nyingine. Afuate utaratibu wa kisheria uliowekwa. Ipo kamati ya mawakili, the Advocate Committee, itasikiliza rufaa yake na mwisho wa siku itatoa maamuzi ya mwisho juu ya jambo hili.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.